Ni kweli tumekuwa tukitamani kuona Diamond Platnumz akifunga ndoa kama ambavyo alituahidi, lakini pia tunatamani kumjua shemeji wa taifa. Juzi kati hapo, kama umefuatilia vizuri, utakuwa umeona Diamond Platnumz mwenyewe kwa mdomo wake amezungumza kwamba miezi fulani hivi kabla ya corona alikuwa anataka kufunga harusi, lakini mambo yakaenda kombo kidogo na vitu kama hivyo hapo, tofauti na ambavyo sisi tulikuwa tunafikiria, kwa sababu tulikuwa tunaamini huenda ni Zari ataingia ndani ama Tanasha, lakini pia Hamisa Mobetto ambaye tulikuwa tunamfahamu siku nyingi yupo hapa nchini Tanzania, lakini baadaye mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Juzi kati hapa tangu Tanasha Donna amerudi ama amekuja hapa nchini Tanzania kumleta Nasib JR ama Naseeb Junior, watu wengi tulitegemea kwamba huenda huyu ndo akawa shemeji yetu wa taifa kwa sasa hivi baada ya Zarina Hassani kuondoka hapa nchini Tanzania na kwenda huko kwao South Africa ama kwake South Africa anakoishi kwa sasa hivi, lakini mambo yalienda ndivyo sivyo. Zari amerudi kwao na sasa hivi tunaye Tanasha Donna hapa nchini Tanzania. Watu wengi walikuwa wanaamini kwamba huenda sasa hivi Platnumz Diamond akajituliza kwa bibie Tanasha Donna, lakini pia swala la ndoa ama ile kauli ya Mama Platnumz, mamake na Diamond Platnumz, ambalo kuna siku alitupostia picha na alituandikia kwamba suni nitatoa tamko. Tulikuwa tunaamini huenda muda ndo umefika, Tanasha Donna huenda basi akakaa ndani, lakini taarifa imekuwa ndivyo sivyo, kwa sababu Platnumz ametuweka wazi kwamba kwa sasa hivi yeye hana mahusiano na mtu yoyote zaidi ya muziki ambao anaufanya. Anafanya tu muziki wake na vitu vingine vinaendelea. So wale ambao tulikuwa tunategemea kwamba Tanasha huenda ndo akawa bi mkubwa ama akawa shemeji wa taifa, mambo yamegeuka, imekuwa ndivyo sivyo, kwa sababu Platnumz bwana mpaka sasa hivi ametuchana kwamba yuko single. So Tanasha ni kama amekuwa disappointed hivi, lakini ukiachana na Tanasha wapo wale mafans ambao tulikuwa tunaona zile moment za kukatakata viuno vile. Kama ulifuatilia ile show ya Platnumz ambayo alifanya maeneo ya Element Club pale, utakuwa uliona kwamba hawa jamaa walikuwa kama wamerudiana hivi, kwa sababu hata wakati wanaenda kupiga show walikuwa wameongozana wakiwa wote na walitokea nyumbani kwa Diamond Platnumz. So watu walikuwa wanaamini, ama mimi pia niliamini kwamba hawa jamaa sasa hivi wamerudiana na sasa hivi kilichobaki ni pika pakua, lakini tunaona kama mambo yamekuwa ndivyo sivyo, licha ya Tanasha Donna kuonyesha uaminifu mkubwa kwa Diamond Platnumz, kwa sababu amemzalia mtoto ambaye ni copyright kabisa na baba yake, lakini Diamond Platnumz ni kama haja convinsiwa hivi na Tanasha bado akaweza kumuoa, licha ya kwamba Tanasha Donna tunavyofahamu sisi mpaka sasa hivi ni single girl kama ambavyo Platnumz ni single boy. So kuna mambo mengi ambayo yanaendelea kunako mitandao ya kijamii, ukiachana na Platnumz kushindwa kabisa kurudiana na bibie Tanasha, kuna taarifa pia ambayo alituwekea Diamond Platnumz, na hii imekuwa ni kitu ambayo watu wengi naamini hawaijui. Kuna mwanamke ambaye Platnumz alikuwa akidate naye na kuna muda ambao alitaka kufunga harusi, na ndo alitusanua kwamba ni miezi fulani ile ambayo corona ilikuja ikajitokeza na ikaharibu mipango yake. Lakini pia yule bidada alikuwa ana wivu sana, yani mpaka Platnumz akaona kama swala la ndoa kidogo linakuwa zito kwa upande wake. Kwa hiyo hiyo pia ilifanya yeye kuahirisha kabisa kuoa, licha ya kwamba sisi tulikuwa tunaamini kwamba huenda baada ya bibie Tanasha na Platnumz kuachana, lakini pia baadaye tukaona madongo mengi na and then tukaona jamaa wamerudiana, maisha yanaendelea, wanakula bata na nini. Basi sisi tulikuwa tunaamini kwamba Tanasha basi amefanikiwa kumteka mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na usumbufu wote alionao, lakini tuliamini kwamba Tanasha amefanikiwa kwa asilimia kubwa. Mambo yamekuwa ndivyo sivyo, kwa sababu mtu mzima Platnumz ametuweka wazi kwamba kwa sasa hivi yeye yupo single, ni single boy. So kina dada inabidi mchangamkie nafasi, kwa sababu jamaa mpaka sasa hivi hana mwanamke yoyote. Wapo watu wanajiuliza hivi inawezekana vipi Platnumz akakaa siku zote hizi tangu ameachana na Tanasha Donna bila kuwa na mahusiano na mwanamke wa aina yoyote. Lakini pia nakukumbusha kitu kwamba kuna siku juzi kati hapa kuna show ilifanyika, alikuwepo mtu mzima Eric Omondi alimwambia Platnumz kwamba mimi ningekuwa wewe kina dada Wangelikoma kwa sababu ya umaarufu ambao upo nao. So umaarufu wa Platnumz unafanya watu wajiulize kwamba huyu jamaa inawezekana vipi akawa single mpaka sasa hivi, ama ni hadithi tu anatuhadisia ama anatujaza jamaa. Lakini Platnumz ametuweka wazi kwamba yeye yuko single, na hii imemdisappoint sana bibi Tanasha, na huenda siku za Tanasha kuishi hapa nchini Tanzania zikapungua kwa sababu hakutegemea kama Platnumz angeweka wazi mbele ya Kadamnasi kwamba yeye mpaka sasa hivi hajapenda mwanamke wa aina yoyote na yuko single. Kwa hiyo kina dada, nafasi ziko wazi, lakini pia ni bahati nzuri sana ama ni maneno mazuri kusikika kwa Zari the Boss Lady, kwa sababu watu walimwataki sana Zari kipindi ambacho Tanasha amekuja hapa nchini Tanzania. E bana, basi endelea kuitazama Gospel Unlocked, lakini pia kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ndo kitu ambacho mimi naitwa Samba. Hadi time nyingine. Ciao.